Okay. Muziki ya Butembo ni ya mzuri sana na inamtukuza Mungu.
Abo.
Na tunapo compare na zingine inji, ninaona kwamba Butembo tungali chini sana.
Abo.
Tungali chini sana, hatujafikia kiwango ambapo wengine wamefikia.
Shalom, shalom, chers téléspectateurs. Nous sommes Gozarbi Talent. Dans cette interview, nous allons accueillir l'un des artistes musiciens professionnels de la ville de Butembo, qui vous allez découvrir dans laps de temps, à qui j'ai dit bonsoir, Jambo Mbote.
Ok, bonsoir, merci.
Vous allez bien?
Tellement bien.
Ok, parlez-nous.
Oui, c'est Wilson Muhindo Muhasa, l'artiste et musicien de la ville de Butembo. Il fait quand même la carrière solo, mais il fait aussi quand même sa part aussi dans des églises comme la communauté Sebeka.
Merci bien. Ok, Papa Wilson, umeanza muziki année gani ama voilà,
Bon, kuimba tumeanza depuis zamani na tumezaliwa katika familia ya waimbaji, na ina maana tumeanza kuimba déjà, ninapaswa sema déjà tangu tumboni, sababu wazazi wangu pia ni waimbaji, mama yangu mwimbaji, baba mwimbaji, na mimi najua kwamba kabisa mimi nilianza kuimba tangu tumboni, walikuwa wakiimba na mimi déjà nikiimba, na sitaweza vraiment kuestimer kusema que nimeanza kuimba depuis, donc nitasema vraiment tuseme tu utoto.
depuis zamani. Voilà. Non, pour Ndio. Voilà. Ndio. Voilà.
Ndio.
Ok, depuis que ulianza imba, vous avez réalisé au moins combien d'albums?
Bon, vous savez, tumeanza imba na tujui kwanza kama tuko nafanya nini, na mimi napaswa sema tuliprendre conscience ya kuimba vers 2014 15.
Ndio. 14, 15.
Donc pale tulianza imba na tukaelewa kwanza sasa kizi tuko naimba na tukajua kenye tuko nafaa, na depuis zile période tumefanya tuseme produit tatu.
Merci. Tatu. Single tatu.
Ndio.
Ndio. Ah, alafu nini njo yenye surtout ilikusukuma kufahamu muziki pourquoi kupenda use ifoni kwata sijue docteur infirmier, voilà tuko so.
Unajua kuna kitu ambayo imekuwa kwanza kizalikio.
Ndio.
Kuna vitu ambao tu umezaliwa navyo ndani, jinsi nimesema tangu mwanzoni, na yenyewe ilinibeba kule, nilikuta kwamba ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ijapokuwa nilikuwa nikikifanya pasipo kujua, lakini nilipokielewa nikakuta hiyo ndio njia yangu.
Yes.
Ndio.
Ok, bien. Alors unaonaka muziki hapa mjini namna gani par rapport na fashi nyingine?
Okay, muziki ya Butembo ni ya mzuri sana na inamtukuza Mungu.
Abo.
Na tunapo compare na zingine inji, ninaona kwamba Butembo tungali chini sana.
Abo.
Tungali chini sana, hatujafikia kiwango ambapo wengine wamefikia.
Alafu tunapasha fanya nini pour que tupime atteindre au moins bale bengine benzetu wale?
Bon, kitu nao sukuma kwanza tuwe chini sana ni kuwa tumeishi mu mazingira ambao watu wanapenda sana biashara.
Yeah, wanapenda biashara.
Na kupenda biashara wanakuta kwamba kuinvestir mu Mungu ni kupoteza. Na unakuta sisi waimbaji wa Butembo tunajipigania.
Ama tuimbage njobi ama ba artiste abafage vitu vya bien.
Sio shida ya kuimba vizuri au vibaya, hapana, lakini shida ni gharama ya kazi tunayo. Ndio unakuta kwamba tuna kazi ambayo naomba support kubwa na tunakosa wale ambao wanapaswa tusuport.
Ndio.
Gizi nimesema wengi wanafikiria wakiinvestir mu vya Mungu watakuwa wamepoteza.
Ndio.
Na hiyo ndio shida kubwa sana tunayo katika mji wa Butembo.
Aya, okay, sino unafataka musicien gani donc mentor wako ni nani mu muziki?
Mimi nazoea kusema mwenyewe mimi nafuataka ni kila mwenyewe mimi nasikia na muimba Mungu mwenyewe naimba.
Wow.
Donc sasa mimi nasikia kanaimba Mungu, ni sharti nimfuate. Na nikasikia anabeba nje ya Mungu, mimi nasema hapana, sitamfuata.
Yes.
C'est pourquoi mimi nasemaka kila muimbaji mwenyewe naimba nyimbo za Mungu, mimi tu mimi namfuataka. Sina mwenyewe mimi nafuataka au kubagua fulani na fulani, hapana.
Oh, baba, ma difficulté gani zenye unafaka unakutaka wakati kuna enregistré, vous avez manager soit bon. Voilà.
Okay, ni difficultés za mingi sana, sababu sijui nitaeleza namna gani tunajigharamia sisi wenyewe, na unakuta kwamba yote yale ambayo watu wanajua ni sharti iwe kusudi wimbo itoke, inakuwa kwa gharama yetu sisi binafsi, na inakuwaka kugumu sana kuitosha kwa wakati unaofaa.
Wow. Ndio.
Sababu unapitia mengi sana kusudi ufikie lengo.
Ufikie lengo.
Ndio.
Hapa vile tunapasha fanya nini pour que quand même tupime attirer aussi bale banapasha tusoutenir peut-être.
Bo. Yenyewe mimi napaswa sema, sijui tutawaelewesha namna gani kwamba na Mungu pia ndiye utajiri wote.
Ndio.
Nilisema mwanzoni kwamba watu wanawaza kumtumikia Mungu na wakitia pesa zao Mungu atakuwa amepoteza. Tunasikia kama wanazipatia kama profaniste, bo. Unakuta unapoona kabisa pesa ambazo walimpatia kwa ajili ya kazi itakayofanyika, unasema hizi tungezipatia Mungu ingekuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Na sijui tutaendelea tu kumtumikia Mungu kwa hiyo hali, sababu Mungu anajua mahali ambapo anatubeba. Kuna siku peut-être atasema wakati yenu imefika na Butembo inasikika kulingana na mapenzi yake.
Merci. Neno yako ya mwisho baba.
Ndio. Tunawashukuru sana tena sana kwa kuwa umetukumbuka. Tuwe miongoni mwa wale ambao pia mnapashwa sijui swali tena magharibi ya leo, na kushukuru kila mmoja anayependa nyimbo za Injili.
Merci. Merci.
Ni wenu wa kila siku Wilson Muhindo Muhasa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mubarikiwe na Bwana.
Asante, tunashukuru pia kukukaribisha ndani ya hii Gozarbi Talent. Mungu akubariki.
Asante.
Alafu yani tunawalika waonaji tuwe tukisapoti wanamuziki wa nyumbani hapa. Yani ukiona nchi zingine wao wanajua kufuatilia maneno hata ya wanamuziki wa nyumbani mwao kule. Alafu ok bien, sinon c'est l'artiste Wilson Muhasa depuis la ville de Butembo. Vous l'avez bien écouté pendant beaucoup de temps, surtout aussi dans beaucoup de shows. Il a fait Nigérien Nema, il a fait Asante Celebration et donc c'est du wow. Nous sommes ravis surtout de lui retrouver en ce lieu encore. Et donc n'hésitez pas surtout de chaque fois nous suivre. C'est un artiste professionnel de la ville de Butembo qui fait la fierté surtout de l'Est aussi.
Asante.
Ok, merci bien tous les chers téléspectateurs. N'hésitez pas de vous abonner sur notre chaîne Gozarbi Talent. Merci bien.